Ukimuona leo mwanadamu ana imani sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na anayafanya matendo yaliyokuwa mema yakithibitisha ile imani aliyokuwa nayo, fahamu hii ni alama miongoni mwa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba anampenda huyu kiumbe chake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, qasama bainakum akhlaqakum, amegawanya baina yenu tabia zenu, kama qasama bainakum arzaqakum, kama alivyogawanya baina yenu riziki zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mgongo wa ardhi, kila mwanadamu amempa tabia zake, kila mwanadamu amemgawia tabia zake, kama alivyokwenda kugawa riziki baina ya viumbe vyake. Kila mmoja ana riziki yake. Hauwezi kuondoka katika huu ulimwengu mpaka ukamilishe tone lako la mwisho la riziki, wala hakuna ambaye ana uwezo wa kuchukua riziki ya mwenzake ukasema ya kwamba fulani ndo amenipokonya mimi riziki. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala amegawanya riziki kwa kila kiumbe chake. Wakati ule unachukuliwa roho yako na malakul maut, fahamu ya kwamba riziki yako imefika kikomo, unatakiwa ukutane na Allah jalla fi'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amegawa tabia kwa viumbe vyake. Leo unaweza kumuona mwanadamu ana tabia za punda, haendi mpaka asukumwe, haendi mpaka aadhibiwe, haendi mpaka apigwe. Leo kuna mwanadamu ana tabia za mbwa, kila akikaa kazi yake ni kufoka, ni matusi, ni kutukana. Leo kuna mwanadamu ana tabia za nyani, kuna mwanadamu ana tabia za nguruwe. Zote hizi ni aina ya tabia ambazo Allah jalla fi'ula amezigawanya kwa viumbe vyake. Wa inna Allah jalla wa ala, na hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yu'ti al-mala man yuhibbu wa man la yuhibbu, anampa mali anayempenda na yule asiyempenda. Hii mali ambayo kwamba leo tunapelekana nayo mbio, kila mwanadamu ukimuona akiamka alfajiri, baada salati alfajiri anaelekea kazini, yule kwenye biashara, yule kwenye kampuni, yule kwenye mambo fulani, wote watu wanaikimbilia kuitafuta mali. Sasa hii mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ampendaye na yule asiyempenda pia Allah anampa mali. Wala yuti al-imana illa man ahabba, na wala hampi imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yule ambaye Allah anayempenda. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula, mali humpa ampendaye na asiye mpenda. Lakini ukimuona mtu ana imani thabiti madhubuti ya kumwamini Allah jalla fi ula, hatoki msikitini, ana tabia njema, anaamiliana na watu kwa uzuri, fahamu ya kwamba huyu anapendwa na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, ni hadithi ya 275. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, kitabu chake nambari 6 ukurasa ni wa 482. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, falaisat kathratul mali min alamati mahabbati llahi lilabd, wala sio wingi wa mali kwamba ni miongoni mwa alama za huyo mja anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimuone mwanadamu amepewa mali ukasema ya kwamba huku kupewa kwake mali bila shaka hii ni alama Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anampenda.
Kuna watu ambao waliokuwa ni maasi, kuna watu ambao waliokuwa ni makafiri wa hali ya juu, kina Karun, kina Haman, watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa. Je, watu hawa ambao walikwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, je, ina maana Mwenyezi Mungu alikuwa anawapenda? La, wakati mwingine ile mali ambayo Mwenyezi Mungu anayokupa huwa ni mtihani kwako. Kwa hiyo haina maana ya kwamba yule ambaye amepewa mali ya kwamba amependwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe fukara na masikini basi ukajihisi vibaya ukasema Mwenyezi Mungu afanye nini? Hanipendi. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Wa innama bi'itaihi al-iman, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu humpenda mja wake pindi anapokwenda kumpa imani, wa tawfiqihi lil'amali salih, na kumwezesha kwenda kuyafanya matendo yaliyokuwa mema na mazuri, wathabati ala dhalika, na kuwa na msimamo juu ya imani na kuyafanya matendo mazuri, hata almamati, mpaka kufikia kifo. Hayo ndiyo mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikupa imani akakuwezesha kufanya matendo yaliyokuwa mema mpaka wakati ule unafikia mahala unachukuliwa roho yako, fahamu ya kwamba hayo yalikuwa ni mapenzi ya Allah juu yako.